Usiku wa Richard Mavoko kuna watu wengi sana wamefika, na mmoja wa watu ambao wamefika naweza nikamuita ni king wa Singeli sasa hivi, anaitwa Meja Kunta. Inakuwaje?
Kama mambo vipi?
Mbona umelikataa hilo jina kwa?
Hapana, mimi sio jina langu. Mimi naitwa Meja jamani, naitwa Meja Kunta. Ni msanii mdogo mdogo tu wa Singeli ambaye anachipukia sasa hivi. So bado sijafika hizo level za king za queen mimi niko tu Meja kama Meja, Meja kama Kunta basi.
Unadhani kitu gani kinamfanya msanii awe king au msanii awe queen kwenye mziki?
Ni ubora wa kazi na jinsi anavyojituma, na zoea kuwashinda wale watu na kuwaamrisha. So iko kinamfanya ni kuwa mkubwa kwa wale ambao wanawazidi. Lakini msanii ili uwe mkubwa au msanii ili uwe mdogo ni kazi yako ndio inakufanya uwe mkubwa na uwe mdogo. So ukubwa wa msanii na udogo wa msanii ni kazi. Kwa uwe king, uwe queen, uwe nini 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 ni kazi. Kwa msanii ambaye anafanya kazi vizuri ndio anakuwa king, msanii ambaye anafanya kazi nini atakuwa queen, msanii hivyo.
Lakini mashabiki wanakugrade kwamba Singeli sasa hivi imeshikiliwa na Meja Kunta, na ndio maana hata ngoma zake zinaenda international, kwa sababu Meja Kunta ndo msanii pekee wa Singeli ambaye ngoma yake imechezwa hata Ulaya au imeenda Afrika, tofauti na wasanii wengine. Hii haikupi sababu wewe kujiona kama ni king wa game?
Ni mashabiki ndio wanasema hivyo. So shabiki akisema hivyo sawa. Cause mimi nafanya muziki, nafanya biashara. Na biashara yangu, wanunuzi wangu ni mashabiki. Kwa mashabiki wao ndo wanajua kwamba huyu ni sawa, huyu si sawa. Kwa siwezi kusema nini, hapana. Ila mimi sio king. Ila wao kama wananiona mimi king, kama wanaona mimi queen, kama wanaona mimi house girl, kama wanaona mimi, yani kila mtu vile anavyoniona mimi. Lakini mimi siwezi kujiita mimi king, hapana, haiwezi tokea hicho kitu.
Safari ya muziki wa Meja Kunta inawaaminisha vipi watu kama muziki wa Singeli sio muziki wa kihuni, kwa sababu watu wengi wameugrade muziki wa Singeli kama muziki wa kihuni?
Kwani muuni ni nini? Muuni ni kitu gani?
Mambo fulani, madawa nini, vurugu nyingi sana, mbwembwe.
Kwani yule mtu asiyeoa anakuwa ni nani?
Bachelor.
Bachelor sio muuni. Na sio yule kwamba wewe nyi wauni tu amuoje. Nyewe.
Yule ni bachelor.
Bachelor. Basi labda kwa upande wangu mimi, kwa uelewa wangu mimi, sijui tofauti ya muuni au sio muuni. Mimi naona tu ni vitu ni kawaida. Hata ukiniambia muuni ni nani sijui. Kwa sababu ukiniambia muziki wa Singeli ni muziki wa wauni, wauni ndo wakoje mimi sijui. Kwamba ule muziki ndo wa Singeli wauni wakoje, yani wauni wako vipi? Wanakuwaje kuwaje wauni mimi sijui.
Tupo kwenye usiku wa Rich Mavoko, tuachane na hilo. Tuko kwenye usiku wa Rich Mavoko na wewe ni mmoja wa watu ambao wamefika hapa, lakini watu wanawezekana wakawa so surprised sana kukuona wewe hapa kwa sababu Meja Kunta anaonekana sana yuko WCB Wasafi. Ulipata mwaliko au umeona tu ni basi uje kushow love kwenye hichi ambacho kimetokea leo ambacho kinatokea?
Katika watu 40 wa kwanza mimi nipo waliopewa kadi. Na mimi Richard ni ndugu yangu. Yaani niseme ni ndugu yangu, ni mwanangu sana yani. Muda mwingi tunakuwa tuko pamoja. Muda mwingi tunakuwa yani hata safari zetu kama kuna wengi wanaobahatikaga sana kutuonaona sometime tunakuwaga tuko wote. Yaani yule ni mwanangu, ni mwamu wangu, ni kila kitu. Najua ni watu ambao tuko karibu sana. Kwa hiyo kuja hapa mimi kama nimekuja kwa mwanangu na nimekuja kwa msanii ambaye namkubali na nampenda na nilipenda kazi zake before, so mimi. Kwa hiyo leo nimejipata na niko hapa, lakini bado siwezi kuacha kumsupport mtu ambaye alinifanya nipende muziki wake. Kwa hiyo mimi nilianza kupenda muziki wake nikampenda yeye. Kwa hiyo mimi napenda muziki wake na nampenda na yeye. Na ndio maana niko naye karibu na ni bro wangu, kila siku niko naye. Tuko pamoja sana.
Inawezekana ni exclusive unaizungumza leo kama mpo karibu, kwa sababu huenda mjawahi kuonekana mko karibu. Lakini Richard alikuwa yuko WCB Wasafi, akatoka. Yuko Billionaire Kids sasa hivi anafanya ushirikiano na management nyingine. Unawezaje kujigawa kwenye haya makundi mawili kwa sababu tayari kunaonekana kuna uadui fulani wa kimziki?
Sasa mimi siwezi kuzizungumzia hizo issue. Kwa sababu kama mimi ugomvi nini ni wao wenyewe. Mimi sijui.
Udhani kama sababu ya udhani kwamba Rich Mavoko baada ya kutoka WCB Wasafi ndio imekupa wewe nafasi ya kuweza kuonekana sana na kuwa karibu sana na Wasafi na kukusupport kwenye kazi zako?
Yaani kwamba mbona
Kwa sababu si gap, kwa sababu ameonekana alikuwa
sasa mimi ni msanii wa Wasafi, mimi niko Wasafi.
upo karibu sana na wao na unafanya nao sana kazi nyingi sana tofauti na wasanii wengi.
Hapana, kuwa karibu wasanii ni kawaida. Sisi ni wasanii. Ukiacha hizo show, ukiacha nini, ukiacha nini, sisi ni wasanii. Tunakutana sehemu nyingi, tunakutana ma studio, tunakutana kwenye masherehe, tunakutana sehemu za starehe, yaani tunakutana sehemu tofauti tofauti.
Sisi wenyewe ni marafiki kwanza, ukiacha tu huo muziki. Kwa hiyo tunakuwa kwanza tumekaa kama hivi. Sometimes unakuta wasanii wanagombana, lakini wenzenu tumekaa ndani tunawajadili. Msanii anasema akipanda mtu fulani ataua, wenzenu tupo backstage tunawajadili nyinyi huko. Sisi tuko tumekaa tunapiga story. Sisi wote ni marafiki. Alafu mimi sina adui. Mimi naweza sina adui. Labda kuna wenye uadui na mimi, lakini mimi sina adui. Mimi wote ni brother zangu, nacheka nao, naimba nao, naruka nao, nazunguka nao, kila siku, yani kila siku, kila wakati, kila muda, na wote nishafanya nao ngoma.
Rich Mavoko amekaa kimya muda mrefu sana, na umesema Rich Mavoko ukiachana na kufanya naye kazi ni brother.
Yeah.
Kipindi hiki chote ambacho Richard alikuwa yuko kimya, Meja alikuwa anapata nafasi ya kupiga naye story. Ushawahi kumuuliza kwa nini umekaa kimya muda wote huo?
Ni mipango yake. Nimemuuliza sana na ni kitu ambacho kwa sababu mimi nilikuwa nasema sijui yeye anawaza nini, anafikiria nini. Bro, mbona hutoi ngoma? Toa nyimbo, mbona hutoi? Ana nyimbo nyingi, Rich ana nyimbo nyingi, Rich ana nyimbo nyingi. Yaani Rich ana nyimbo nyingi. Kwa sababu yani anapolala akiamka yuko studio. Yaani kwamba na nyumbani kwake kwenyewe ndani kuna studio. Anarekodi ndani kwake. Yaani in short Rich ana nyimbo nyingi. Lakini ni mipango yake yeye mwenyewe na management yake na watu wake wanaomzunguka. So mimi sijui kwa yeye ana mipango gani mingine nini nini, hiyo ni management yake na yeye. Lakini kwa swali ambalo tulikuwa tunamuuliza na anajibu kwamba tulia tu mdogo wangu, mipango itakaa sawa. Ikikaa sawa kila kitu kitaenda poa. Ndivyo.
Huko kwenye industry sawa. Alikokuwa kwenye management ya kwanza wanafanya vitu vikubwa sana, push yake ilikuwa kubwa sana, akawa bilionea kid, anajitegemea mwenyewe kama msanii.
Mimi nikitegemea nini?
Yes.
Nikitegemea kitu kimoja. Uniulize sana kuhusu Rich. Usiniulize kuhusu alipotokea.
Ndicho ninachokuuliza. Ndicho ninachokuuliza.
Yaani
Alikokuwa management ilikuwa hivyo. Alipo sasa hivi, unadhani kwa focus yako wewe, management alionayo sasa hivi Richard Mavoko inaweza ikamfanya Richard arudi pale ambapo alikuwa au kumfanya awe mkubwa zaidi?
Richard ni mkubwa, sio mtoto, na ni msanii mkubwa sana nchini. Kwa hiyo mimi naamini kila anachokifanya kiko sawa, kwa sababu amepitia shida nyingi na amepitia kwenye matatizo. Kipindi chake ilikuwa cha matatizo makubwa. So ogopa sana mtu ambaye anatoka kwenye matatizo afu akaja akaingia kwenye mwanga, anakuwa na akili kubwa, sijui anakuwa na akili kubwa.
Matatizo gani?
Kwa shida zote alizopitia, alizofanyaje, yani amekuja kwenye mwanga na ameamua sasa kukaa mbele ya kamera, ameamua kufanya nini, amefanya nini. Kwa hujui kichwani kwake muda wote amesuka kitu gani, ila naamini vitu alivyovisuka viko sawa na management aliyopata iko sawa, itamsogeza sana.
Kuna watu wanasema Rich msanii wa kawaida sana, Rich ni msanii ambaye anaweza asifanye kitu chochote. Meja ni brother wa Richard. Unaona kitu gani cha tofauti kwa Rich ambacho ako nacho kinaweza kikamfanya awe mkubwa zaidi ya hapa alipo? Sababu tukizungumzia wasanii wakubwa Bongo, Rich naye tunamweka.
So tunamweka.
Rich ana nini?
Yaani Rich hawekwi. Yaani Rich kakaa pale muda mrefu na yupo mpaka kesho.
Unadhani ana kipi cha utofauti Richard tofauti na wengine? Sasa Rich anaenda sasa international zaidi.
Kila mtu ana kitu chake ambacho hiyo ni gift ambayo amekukabidhi Mwenyezi Mungu, yaani unayo wewe. Unakuta mtu anaimba sana, anafanya, lakini huyu jamaa akicheza mpira anacheza vizuri sana kuliko kuimba. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amembariki. Rich anaimba sana. Anajua sana kuimba. Sauti yake na jinsi uandishi wake wa nyimbo ndio umemfanya awe pale. Na hiyo nakupa, so naona Rich kwamba yeye hajatoa nyimbo, lakini nyimbo nyingi zilizotoka za wasanii hapa Rich kaandika.
Ah bwana.
Leo.
Mfano labda hawa nyimbo ambazo wewe ushawahi kuzisikia na Rich alishawahi kuzizungumza
Siwezi kusema eti nyimbo gani nyimbo gani, a a. Yeye kakaa kimya hajatoa nyimbo. Lakini tushakaa, mimi nishakaa naye studio, washakuja wasanii, tunaandika ngoma, Rich na draft na msanii anaimba na ngoma zishatoka, so moja so mbili.
na wewe uko studio.
Na sisi tuko wote studio.
Tunasema muziki huu hapa una groups. Sasa hivi muziki unakuwa una makundi mengi, yani management tuseme, au makundi yanakuwa mengi. Unadhani kama wewe msanii ambaye unakuja unaenda sasa tayari mwanga umeshauona kama hivyo, unadhani haya makundi, yani kujiweka weka kwenye makundi, game hili linaenda wapi?
Makundi ni mazuri. Na makundi ndio yalofanya muziki wa mbele ukawa mkubwa. Kwa sababu wasanii wa mbele wote wana makundi. Chris Brown ana kundi lake, sijui nani ana kundi lake, sijui Asha na watu. Yaani kila mtu ana watu wake. Ule ushindani wanavyoshindana ndo muziki unazidi kuwa mkubwa, kwa sababu ukikaa kimya ndo basi umeachwa, umeshindwa. Kwa mnavovutana vile, huyu akitoa ngoma kali, huyu anatoa kali, huyu anatoa kali. Wenzako akitoa ngoma mbovu, wewe unawaza utoe kali. Mwenzako akitoa ngoma kali, wewe unawaza utoe kali zaidi yao. Kwa muziki unazidi kuchangamka. Mimi kwa mimi binafsi na enjoy.
Magrupu una enjoy, lakini beef pia za wasanii unaona kuna maneno kutupiana na nini hapa na pale, unadhani pia yanaendeleza mziki wetu?
Kwa asilimia 60 yanaendeleza muziki.
60%. Mziki wetu hauendi international Meja. Ukiachana na ngoma yako wewe kwenda imeenda mbali zaidi, japo inasemekana nyimbo ni
Wasanii, huwezi kusema muziki wetu hauendi international wakati tunaona wasanii wetu kila siku.
wachache sana.
Hata kama, lakini muziki wetu unaenda international. Zamani hawakuwepo hao. Leo tunawaona, tunasema wachache, lakini hawakuwahi kuzidi zaidi ya wale. Haijawahi tokea. Ni wale wale ambao tunaona tunasema wachache ndio wale wale waliokuwepo kuanzia huko mpaka leo. Wakitoa nyimbo tunaziona pale kwenye bango la international. So utatuambiaje muziki hauendi mbele? Muziki unaenda, lakini changamoto tu ndogo ndogo za wao wenyewe kwa wenyewe ndio zina matatizo yao wenyewe binafsi. Lakini hakuna tatizo kwenye muziki. Chachu, magrupu, maugomvi, manini ndio anaboost muziki unaenda.
Ukubwa wa Meja Kunta ni kwenye singeli, lakini inaonekana wasanii wengi ambao yuko nao karibu ni wasanii ambao wako kwenye muziki huu mwingine wa Bongo Flava na ni ambao wanafanya vizuri sana. Tunaona Close na Lavalava na Diamond na wengine wengi. Hujawahi kufikiria kuswitch kuja huku kwa sababu inaonekana kuna pesa nyingi kuliko huko uliko?
Kwanza kitu ambacho watu wajue, mimi singeli ndio imenifanya watu wanipende. So nikihama kwenye singeli nikiingia kwenye Bongo Flava, kumbuka kama naanza nakuwa ni underground ya Bongo Flava. Naanza tena kutafuta mashabiki wengine wa Bongo Flava, sio hawa singeli ambao nimewapata. Kwa hata hawa nitakuwa na surprise wao kuja kunishabikia tena huku. Umeona? Kwa hiyo mimi nitafanya singeli, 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 singeli mpaka nitakapofika. Kwa kuwa kuna uwezo wa kufanya Bongo Flava nitafanya, lakini sio official kwamba eti Meja nitafanya. Lakini sio kwamba nitafanya eti kwamba ndo hapana, haiko hivyo.
Kuna ile kwa sasa hivi media ziko nyingi sana na zinazaliwa nyingi sana, lakini muziki hauwezi kwenda Bongo kama hakuna media na support kutoka kwenye media. Lakini sasa hivi media zinajiweka kwenye magroup kwamba msanii fulani hawezi kusapotiwa na media fulani, msanii fulani hawezi kusapotiwa na media fulani. Unadhani hii inasababishwa na nini?
Hiyo sijui.
Wewe haijawahi kukukuta hiyo?
Haijawahi.
Haijawahi kukukuta kabisa. Basi fresh mzee wangu.
Pamoja sana.